Faidi kiasi cha kutosha, na tunafanya haya makusudi kwa sababu tukikaa pengine tutasimulia mambo mengine ambayo ya kidunia ambayo hayatakiwi kusimuliwa katika misiba, na hii zote ndiyo kheri. Kila mmoja ana namna yake, ana staili yake ya uondokaji. Kwa hivyo pengine huyu ndivyo alivyoandikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tutulieni hapa, twafanya mambo, twasubiri, tunawasiliana na waoshaji, na mara watakapotuambia kwamba wako tayari, tunasitisha zoezi hili. Lakini ndugu zangu, narudia kile kile kipengele, tusiishi kama tunavyotaka. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamua atulete, ametuwekea mkataba wake na sheria zake za kuishi. Kwa usiishi unavyotaka wewe. Ndio ule msemaji mmoja akasema, alhurriyatu bighairi hududin jununun, yaani mtu kukaa eti ni uhuru, awe ni huru, hana mipaka, uhuru huo ni ukichaa. Yaani wataka ufanye kila unachokitaka wewe? Hapana. Lazima mwanadamu uishi kwa mipaka, hiki usifanye, hiki usifanye, basi acha. Na kwa hilo ndio maana unaona Mwenyezi Mungu ameweka mamlaka mbalimbali. Kuna mamlaka ya wazazi, lazima watiiwe. Kuna mamlaka akaweka serikali, lazima itiiwe. Ameweka mamlaka yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima itiiwe. Ndugu zangu, tusiishi kama vile Firauna alivyoishi. Firauna alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi a'tini kulla ma urid, Mwenyezi Mungu nipe kila ninachokitaka mimi, nipe tu, wewe usijali Mungu wangu. Wa idha ma mitu, nitakapokufa huko nimekuja mbele yako, fafaal alayya kulla ma turid. Sasa mzee wewe Mungu sikiza, eh? Mimi wewe ningoje, mimi nikifa sasa fanya kwangu unalolitaka. Umenichoma, choma unavyotaka, umeamua wewe ukatekate, fanya mimi, lakini hapa nipe nitese ninavyotaka. Huyo ni Firauni ambaye amelaaniwa. Kwa ndugu zangu, tusiishi tunavyotaka, tuishi kama mwenye dunia yake alivyotaka. Mungu kakwambia usifanye kitu kadha, basi lazima uishi kwa mipaka ile. Na akasema ule msemaji ya kwamba uhuru, yani usalama, salamatul insani, usalama wa mwanadamu uko katika kupunguza uhuru wake. Yaani ukiishi ukajibana na ule uhuru ule ambao wewe unataka ufanye, lakini ukafuata ile mipaka ya Mungu, basi utakuwa salama. Na ni kweli. Hebu sasa hivi kaibe cha mtu yoyote, hebu sasa mpige mtu yoyote, hebu katembee na mke wa mtu yoyote, uone siku mbili kama utakuwa salama wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe hukuchunga mipaka iliyotakiwa wewe uichunge. Kwa ndugu zangu, tusiishi tunavyotaka. Ndugu zangu, mashehe hawa tuwasikilize na tufuate wanayoyasema. Mungu ametufanyia mengi sisi. Mwenyezi Mungu ambaye amekupa akili, akili akiiondoa saa hiyo hiyo, wewe hufai mwili wote. Huwezi kuitwa kwenye vikao vya watu kwa sababu tayari umeshapata jina, waitwa taakhira. Mbele kidogo kuna masikio. Masikio hayo ndugu zangu, wewe Mungu kakujalia unasikia. Kuwa na masikio sio tatizo. Watu wengi wana masikio yaliyokamilika lakini hayasikii. Kwa nini hayasikii? Kwa sababu Mungu hakupenda masikio yale yasikie. Na masikio hayo yakiondoka, wapata jina unaitwa kiziwi. Lakini mbele kidogo kuna macho. Macho hayo kuona kwako wewe mpaka Mungu apende. Wapo watu wana macho yaliyokamilika lakini hawaoni. Kwa nini hawaoni macho wanayo? Kwa sababu Mungu hakupenda waone. Na macho hayo yakigoma kuona sasa hivi, hayo macho unapata jina waitwa kipofu, na tayari umeondoka thamani, kwa sababu kila kitu wewe mpaka usaidiwe. Kuna watu hapa wana miaka 50 hamjui hata mama yake sura yake, na pengine ameoa mke hajamuona hata mara moja, kazaa mtoto hajamuona mara moja, anamfahamu kwa sauti yake. Ndugu zangu, ni neema kubwa hizo. Mbele kidogo kuna mdomo hapo, wewe wasema unavyotaka, lakini kusema kwako wewe ni Mungu kapenda useme.
Kuna watu midomo imeumbwa vizuri, meno yamekamilika 32, lakini hana uwezo wa kusema hata tamko moja likasikika. Kwa nini hawezi kusema? Mungu hakupenda aseme. Na wewe ukigoma kusema tayari utapata jina, unaitwa bubu, na hapo hutaweza kuzungumza chochote kwa sababu Mungu kakataa wewe usiseme. Neema zote hizo hapa tumezungumzia vitu katika kichwa, sikwambii neema nyingine katika mwili. Aliyefanya hayo hataki mengine, anataka moja tu ambayo la kufanya ibada. Hivi ndugu zangu, mtu akujengea nyumba kakukuta wewe ni maskini, akakujengea nyumba, akakunulia na gari, akaona na bodaboda akuzungukia, akakunulia na shamba, pengine ni mume akakuosha na mke, akakufanyia mambo kama 10 au 15, akakwambia mimi ninalolitaka ndugu yangu ni wewe uje ufagie mlangoni kwangu asubuhi na jioni, halafu wewe ukamwambia mimi sitaki, siwezi kwa kweli, hizo utanisamehe. Hivi wewe ni mwanadamu au ni mnyama? Aliyekufanyia mambo kama hayo 10, halafu yeye kataka moja la kufagia, mwambia mimi siwezi. Mfano wake ni wewe uliyepewa mambo yote hayo, halafu Mungu akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudu, sikutaka jengine lolote ila nimetaka waniabudu. Halafu wewe hutaki. Inaonekana kwa Kiswahili yani kifupi kabisa kwamba asiyeswali ndugu zangu hana shukurani. Chukueni hilo. Tukizungumza lugha nyingine mtaleta tafsiri nyingine, lakini hilo likutoshe kama huswali. Juu ya neema zote ulizopewa hizo, wewe inaonekana kwamba huna shukurani. Kwa macha hayatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.